Once again nimerejea tena hewani Simba Mr. MIDDLE, that's my name. Na leo niko na mgeni wetu hapa anaitwa Rich Classic. Huyu jamaa ni msanii wa muziki, anaimba muziki huu wa Bongo Flava, lakini anakaa huko nchini Marekani na makazi yake huwa ni huko Houston, sehemu ambayo Harmonize siku ya jana amepiga tukio kule, na hiyo show kidogo ilikuwa na wafadhali naona kuliko ya kule Ohio. Rich Classic nadhani atatuelezea mambo mengi ambayo nadhani ulikuwa unahitaji kuyasikia kutoka kwake ye kama msanii ambaye aliperform, lakini pia alikuwa miongoni mwa mashuhuda wa show hiyo ya Harmonize huko Houston. Rich Classic, kwanza kabisa mambo vipi bro?
Poa poa, mambo yako fresh kabisa, tumshukuru Mungu.
Corona sasa hivi hapo Marekani vipi, imepungua nini? Maana naona sasa hivi kwenye matamasha vigezo vigezo au vikwazo pia vimepungua.
Ni vile tu watu wako wabishi sana kuhusu swala la chanjo, na mara nyingi sana watu wakiuliza tu vipi chanjo, wanasema tayari nishapigwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufanya jambo lako.
Okay. E bana, najua watu wengi wanatamani niende direct kwenye kitu ambacho kimetukutanisha hapa. Kwanza kabisa naomba nikupe hongera kwa show yako ya ufunguzi, ilikuwa bonge moja la show. Niliona kuna ngoma moja umeipiga vibe likawa kama lote.
Asante sana, asante sana. Ya, ni support tu ya mashabiki pia na watu ambao wananizunguka Houston, Texas na nje ya nchi. Yeah.
Au sio? Ulikuwa unategemea vibe kama hilo kwenye hiyo show yako?
No, ni kitu ambacho sikutegemea kabisa, kwa sababu kwanza nilihisi kwanza itakuwa kama show ya Ohio.
Ulijua show ya hapo Houston itakuwa kama ya Ohio?
Yo, sikutegemea because watu walianza kufika too late. Yes.
Lakini ilikuwa ina wafadhali kuliko ya kule Ohio.
Yaani hapana wafadhali, yani ilitisha sana.
Ilitisha sana kuliko ile ya kule, right?
Yani yes, yani hapa kulitisha sana, watu wameitikia wito and then wameweza kumsupport Harmonize kivikali zaidi sana.
Kule Ohio kuna shuhuda niliongea naye akasema kwamba wao walikuwa ni watu wa kuhesabika, walikuwa ni less than 100, walikuwa watu chini ya 100. Kwa kuangalia angalia hapo Houston vipi? Walikuwa watu kama wangapi hivi kwa ukadiria?
Kwa haraka haraka, maana mimi sikutembea sana mle ndani, nilikuwa niko kule kwenye VIP. Lakini nilivyokuwa nikiangalia kwa haraka haraka mimi kivyangu mle mlikuwa mko zaidi ya 800.
Zaidi ya 800 kwa haraka haraka ukijaribu kupiga piga.
Yes. Yeah, kupiga piga mahesabu maana kulikuwa watu wengine walikuwa wanajificha ng'ambo ya kule, walikuwa wanakunywa kunywa tu kule.
Walikuwa na kunywa kunywa. Okay, show ya jana kuna maswali mengi watu wengi wamejiuliza. Wengine wanasema kwamba ilikuwa sio show ya Harmonize peke yake, maana nimeona kweli hiyo show imepewa jina la Afrobeats Experience, right?
Yes.
Na walikuwepo wasanii wengine kadha wa kadha, nadhani unawafahamu kama sijui Amy, kuna msanii kama sijui Red Sun, wengine wengi ambao walikuwepo.
Arrow Boy na Mkam.
Nadia Mukami pia alikuwepo. So alikuwepo wasanii wengi wengi sana. Hiyo show ilikuwa haina main artist au main artist ndo alikuwa ni Harmonize?
Yes, labda niseme unajua siku zilikuwa zipo tofauti, ni kwa sababu kila mtu alikuwa main artist kwa siku yake. Yeah, because kama ukisema Arrow Boy na Nadia walifanya Saturday.
Walifanya Saturday.
Yes, and then Harmonize alikuwa ni siku yake special, ilikuwa ni Sunday.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa yuko na siku yake, lakini title ilikuwa the same.
Okay. Okay, sawa. Hapo nimekupata. Kwa hiyo Houston bana, jamani inabidi mjue Houston mambo yalikuwa hayako kama ya Ohio kule. Houston watu waliingia ingia.
Yaani Houston tunataka ulinzi wa kutosha.
Nyie inaonekana mna muamko sana na mambo haya ya kiburudani.
Yaani unajua hapa watu wengi sana waga mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, hasa hasa mashabiki wa Harmonize wengi wanajaa hapa sana. Pia mashabiki wa Alikiba na Diamond, yes, ndio watu wengi ambao wanajaa hapa sana, so wanakuwa na ile shamba shamba kuweza kuona msanii wao ya.
Okay. Okay, kuna swali la Ibra nataka nikuulize pia, kwa nini Ibra jukwaani na vitu vingine kama hivyo, ila pengine kuna mashabiki wa kufahamu vizuri. Naomba tu niwajuze jamani kwamba sihitaji uongee wewe, naomba niwajuze mimi, maana kuna baadhi ya watu najua kabisa hawakufahamu vizuri. Jamani, huyu jamaa anaitwa Rich Classic. Huyu mwamba alishawahi kufanya mangoma mengi sana huko nyuma, yakafanya vizuri sana, na ana ngoma yake mpya ambayo inasumbua kwa sasa, inaitwa Chabaza. Amemshirikisha Rich da Classic, bonge moja la goma, na uzuri ni kwamba ina video yake kabisa, imetoka siku za hivi karibuni, lakini huko nyuma ana ngoma zake nyingine kadha wa kadha kama Sijatulia na nyingine nyingi. So right now inabidi ukaitafute hiyo Chabaza alafu ujue kwa nini alikuwa na vibe la kutosha kwenye show hiyo, maana kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza, oh, jamani nani, mbona vibe kwenye show yake lilikuwa sio la kawaida? Inabidi mjue hivyo. Ni moja kati ya watu ambao walifungua kwenye show hiyo iliyopewa jina la African Afrobeats Experience, ambapo Harmonize siku ya Jumapili ndio alikuwa kama main artist, tunaweza tukasema hivyo. Right? E bana, tuje kwenye swala la Ibra, ndugu yangu Rich Ibra, vipi? Ilikuwaje ya kupanda kwenye stage?
Labda naweza nikasema ni mambo yao ambao walipanga, kwa sababu hakuna mtu aliyejua shida ni nini, na labda kila mtu alihisia kwamba atakuwa ni surprise kwa watu.
E bana, mimi niliongea na shabiki mmoja alikuwa hapo hapo Houston, akaniambia bana Ibra, hali ya hewa imemshinda sasa hivi ni baridi sana hapo. Akasema kwamba ilikuwa apande kwenye stage lakini hali ya hewa ikamshinda.
Yes.
Eh?
Hivyo labda yeye anaweza akaongea hivyo kivyake, lakini hilo mimi sijalisikia na wala sijasikia sehemu. Kitu ambacho najua ni mimi nilimwona Ibra kwenye gari.
Ulimuona kwenye gari?
Alikuwa kwenye gari tu, alikuwa ametulia sana. Harmonize ameingia kwenye stage kwanza kuperform, alikuwa kwenye gari, yeah.
Sasa na picha yake kabisa tu na nilisikia mashabiki kwanza wanaita Ibra, Ibra, wanamtaka Ibra.
Na mpaka Harmonize alipomaliza alikuwa gari.
Kuna video clip moja niliiona hiyo, wanamtaka Ibra. Alafu mimi kuna shabiki mmoja nikaongea naye bana, akaniambia Ibra, hali ya hewa imemshinda. Sasa hivi huko ni baridi kweli, ni baridi eh?
Yaani kipindi cha baridi lakini sio ya sana ambayo inaweza ikazimisha mtu au kumshinda hapana.
Ah, okay. Sasa ilikuwaje sasa kupanda wakati kwenye ile orodha alikuwepo na alikuwa anatakiwa kuperform?
Hata mimi nilishangaa, maana first time wakati nilipigiwa simu kuhitajika kwenye show, niliambiwa kwamba Harmonize ana msanii wake, kwa hiyo natakiwa nipewe ngoma mbili kwa sababu ya time.
Okay.
Lakini cha kushangaza nilipofika stejini nikapewa ngoma 4.
Okay.
Nikahisi kwamba labda kuna mtu mmoja amepungua.
E bana Rich, nimeiona performance yako na mi nakutabiria makubwa.
Unaona?
Niliona una madansa kabisa, umeingia na madansa pale.
Yes, madansa wapo. Kama tu kuna vitu havikukaa sawa, wangekuwa wapo wengi sana.
Oh.
Yeah, lakini madansa wapo kweli, tuna madansa hapa, kundi la Young Stars wapo hapa, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Nimekuona we ni entertainer mzuri sana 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 sana. E bana, kutabiria makubwa, zidi kuachia mashine juu ya mashine na imani kabisa utafika kule ambako unapataka. As I told you before jamani, jamaa huyu anaitwa Rich Classic, ana ngoma yake mpya, unaweza ukaenda kuitazama right now. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Amemshirikisha Rich da Classic, mzigo unaitwa Chabaza, bonge moja la ngoma na bonge moja la kichupa. So usipitwe, nenda katazame. Ni moja kati ya wasanii ambao walitumbuiza au walipata nafasi ile golden chance ya kutumbuiza kwenye show hiyo ya Harmonize huko Houston. Bado tutegemee kuona kwenye show nyingine kama Diamond Platnumz akija kupiga tukio hapo. Ile schedule ya Diamond Platnumz sijaiangalia vizuri, lakini sijui kama ana tukio hapo Houston. Analo eh?
October 30, October 30, yeah.
Oktoba? Ya vipi hiyo siku utatumbuiza
Sorry. Mambo yakiwa sawa inshallah.
au sio? E bana Richi, neno la mwisho la kuongea na mashabiki zako wanaokusikiliza muda huu na kutazama.
Nawapenda sana pia, wazidi kunisupport kijana wao, na ngoma yetu ya Chabaza ipo out, so wazidi ku view kwenye YouTube, pia wazidi ku streams kwenye mitandao mingine.
Okay.
Yeah.
Hivyo tu.
E bana, huyu alikuwa ni Rich Classic. Naomba na mimi nisiwe na maneno mengi sana ya kuongea. Ushaambiwa kwamba bonyeza funguo hiyo sehemu ya description, utakutana na link, ibonyeze, itakupeleka moja kwa moja kutazama ngoma hiyo ya Chabaza kutoka kwake Rich Classic. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.